Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amempongeza Rais William Ruto baada ya kuwatimua mawaziri ambao kulingana naye walionyesha kiburi na kujihusisha na siasa, jambo ambalo lilidunisha serikali ya Rais William Ruto. Gachagua amekuwa mwingi wa bashasha baada ya kutimuliwa kwa mawaziri wachache ambao walimkosea heshima na kumdhihaki katika hatamu yake. Munene Weru anatupa taarifa hiyo.
Yo mune, muko sawa?
Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa mwingi wa bashasha baada ya hatua ya Rais Ruto kuwatimua mawaziri, Gachagua akionekana kuridhishwa na hatua hiyo kama njia ya kuleta mageuzi serikalini.
Yo mune, muko sawa?
Kulingana na Gachagua, mawaziri waliokuwemo walijazwa na jazba na kuwaonyesha utumbo wananchi, kiburi ambacho kiliendelea kuwachimbia kaburi mawaziri hadi kumlazimu rais kuwafuta mawaziri hao.
Sisi Mheshimiwa Rais tunataka tuseme tukiwa hapa nyumbani ya kwamba tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvuja baraza la mawaziri, uunde upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa.
Mawaziri anaozungumzia Gachagua sio wote, bali ni wale walioteuliwa kutoka ulingo wa siasa na ambao licha ya kutunukiwa wizara zilizo na hadhi ya juu hawakuacha hulka zao za kisiasa nyuma. Nao ni pamoja na Moses Kuria, Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen. Hawa walijenga uhasama na naibu wa rais tangia mwanzo walipoteuliwa, wakimdhihaki hadharani kwa kuwa walipata uhusiano wa karibu na rais, jambo ambalo lilimkera vikali na kumtia tumbo joto naibu wa rais.
Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? I know my job. Wewe kama ni mbunge, you cannot supervise a deputy president. Wewe ni waziri, you cannot supervise a deputy president. Kama unataka kuwa deputy president, kwenda tafuta President William Ruto ndio anapeana hiyo kazi akupee.
Hata hivyo, kilichowakera Wakenya mno sio vita faragha baina ya wanasiasa, bali mawaziri kujaza jazba, wakivalia vya ghali na kutangaza utajiri hadharani ambao wengi walihofia kuwa walifuja mali ya umma. Katika mahojiano na mojawapo wa stesheni za kidijitali, aliyekuwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen aliungama jinsi alivyovaa vya ghali toka kwa mshipi wa shilingi 50,000, tai ya 20,000 na saa ya karibia milioni 1.
What's the most expensive shoe you have in your closet?
Most expensive shoe might be 70, 80,000.
Belt?
Belt 40, 50.
Unavaa belt ya 50,000?
Well, I want to be honest with you, yes.
Okay.
Baada ya ungamo hili, hazikutimia saa 72 kabla ya Murkomen kupigwa kalamu na Rais William Ruto pamoja na wenzake 20.
Mnataka tukanyangie hapo? Tukanyangie hapo?
Matanga kwa Kuria, Kindiki na Murkomen yamegeuka harusi kwa Gachagua ambaye sasa anapiga densi juu ya makaburi ya hao watatu akibaki mpweke na Rais Ruto kileleni. Munene Weru, Runinga yake.